Acheni simu kidogo, hii habari ina uzito wake, tuweke simu pembeni. Sasa bwana, unaambiwa tetesi zinasema mwamba wa Lusaka kutoka Zambia, Clatous Chota Chama Cleator pengine akatua pale mitaa ya Msimbazi, kwa maana anahusishwa na kurejea Msimbazi, na kama atarejea maana yake itakuwa ni mara yake ya tatu hii, si ndio? Kurejea kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Abduli Mshindo Mkenge, tuanze na wewe. Kwa upande wako ni sahihi kama itatokea hivyo kama ambavyo tetesi zinatueleza, lakini pia tukiunganisha matukio ni kwamba jamaa kule Zanzibar hayupo. Kwa hiyo tetesi hizi kama ikatokea wekundu wa Msimbazi kweli wakahitaji huduma yake, ni chaguo sahihi kwa dirisha hili?
Mwenda kwao sio mtumwa.
Mtoto akiunyia mkono usiukate.
Yaani una yule Neo Maema, sijui una Budo, mwingine nani?
Ehe.
Wale kina Mkwala, Aua, bora uwe na Chama tu.
Aua. Se?
Nakwambia, pasipo kuwavunjia heshima. Mwenda kwao sio mtumwa.
Sio mtumwa kwa MKEYENGE AFUNGUKA.
MKEYENGE AFUNGUKA.
MKEYENGE AFUNGUKA, mwenda kwao sio mtumwa, na sio jambo baya hilo eh?
Mwenda kwao sio mtumwa. Yaani una Aua, una Budo, sijui una Neo Maema.
Mutale, Mukwala.
Mwenda kwao sio mtumwa bwana.
Kwa hiyo Rai, nafasi ya Chama bado yuko pale eh?
Kwangu in terms of
In terms of nini?
quality,
Of quality number.
in terms of quality of course unaelewa kitu ambacho klabu ya Simba inataka kukifanya, lakini ukija sasa, je, Clatous Chota Chama ni long term plan ama ni short term plan ndani ya klabu ya Simba?
Short term plan.
Na maana hapo inatakiwa ifall kwenye short term plan, kwa sababu kwenye long term plan haiwezekani. Chama ni umri wa miaka 33. Chama ni mkubwa kuliko Khalid Aucho. Unalifahamu hilo?
Umefunguka kunifahamisha.
Chama ni mkubwa kuliko Khalid Aucho. Kwa hiyo ina maana kama klabu ya Simba inamhitaji ni kwa ajili ya matumizi ya muda mfupi, kwa sababu huwezi ukasema eti uwe na project ambayo ina miaka 3 mpaka 4 ambayo itamhitaji Clatous Chota Chama.
Ehe.
Lakini pia kuna swali ambalo linanigusa kichwani kwangu kwamba je, kweli haya ni mapendekezo ya Steve Barker
Steve Barker.
Bolo Afrika hiyo.
au waandamizi?
Eh?
Bolo ya Afrika hiyo. Bolo ya Afrika mwalimu sana anakuta tu wachezaji.
Bwana, kuna picha moja niliiona bwana, na Matola alikuwa uwanjani kwenye mazoezi, uwanja wa mazoezi na Steve hapo. Sasa ni kama alikuwa anamuonyesha kitu, nikaona bwana kuna mtu kaiandikia caption anamwambia yule Shomari ataanza. Yaani kocha anapewa maelekezo, bwana yule ndo Shomari anatakiwa aanze.
Na ni kweli. Yaani kama Shomari kwanza ni kweli.
Kwa hiyo uliposema boli ya Afrika, basi tena hiyo imeisha.
Mimi
Lakini ndo kwamba kweli Simba ameshindwa kumove on.
ngoja nikwambie kitu leo. Kuna wachezaji unawasajili kwa kuanzisha project. Mimi nakumbuka Arsenal aliwahi kumsajili nani? Yule midfield Mgana kutoka Atletico. Yes, Partey.
Partey, Thomas,
Partey kaenda kapiga piga pale, ndio alianzisha project hiki ambacho tunakiona.
Ehe.
Baadaye katika eneo lile lile akaja Declan Rice, akaja Stu Merino, lakini leo hii mwenye eneo lile ni Martin Zubimendi.
Zubimendi.
Huko mbali Manchester City wamesajiliwa watoto, wamesajiliwa watoto, lakini Guardiola kila kitazama pale kuna kitu hapa kipo sawa. Gundogan yeye njoo. Sio, umeelewa? Gundogan alikuwepo kwenye timu. Gundogan bwana kocha, mimi kwa umri wangu inatosha. Wamekuja tu sijui Nico Lewis, sijui nani. Kila akipiga pale sehemu kukuweka A kaeka B, sehemu kuweka B kaeka D.
Ndio.
Gundogan njoo kaka. Gundogan kaja hapo hapo na kikombe kawapa Man City. Sio, umeshaelewa? Lakini leo Gundogan ameondoka.
Nakuelewa mkubwa.
Kwa hiyo mimi Simba kwenye kujitafuta nyakati hizi,
Kwa hiyo Simba safari hii bado anajitafuta.
Simba anajitafuta Betha, inajitafuta bado
Hiyo ndo tafsiri fupi.
Yaani usajili wa Chama ni kwenda kupunguza damage ndani ya klabu ya Simba.
timu. Yes.
Okay.
Yaani sio kwamba eti sisi tunataka tu hebu tusaidie saidie hapa, lakini sio ni usajili ambao
Sasa Bwana Raymond hapo hapo, manake nafasi ya Chama inabidi mmoja aondoke pale.
Yaani ili Chama aingie, kuna mmoja anatakiwa kupisha.
Sasa pale wakuondoa mmoja, mbona wako wengi tu?
Nani pale anaondoka nani?
Hebu Hebu ondoe.
Ahoua au nani? Ahoua mpishe Chama au nani anampisha Chama?
Au anatakiwa kuondoka huyo nani mwenye nani Huyo Neo Maema anatakiwa kuondoka.
Maema.
Alikadhalika na Budo. Mimi nimeshangaa Budo watu timu imerudi mazoezini, Budo ndo wa kwanza kurudi.
Kama kifungashio au
Alafu umeona kaeka kofia hivi ana begi.
Mbona umeitaja kama vile kifungashio?
Sema Budo mtu dume.
Ndo wa kwanza kaa kuripoti kambini.
Si mlikuwa mnasema ndo Messi wa Bongo huyo?
Nani kai kusema hivyo?
Lakini so far kwa wale viungo washambuliaji wa sasa hivi wa Simba ambaye ni hatari ni Budo. So Maema sio
Hebu endelea script yako bwana.
Mutale tena huyo, jambo la Mutale hili.
Ahoua. Budo.
Kaka endo kwanza kuripoti kambini.
Alafu siku hizi ameacha kudance, ameacha kudance.
Ndo nidhamu ambayo makocha wanahitaji. Sasa bwana.